Niko na naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa. Ilitoka taarifa kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya wajumbe hawajapata vitambulisho, na hii imetolewa kauli na Lyenda ambaye ni campaign manager wa Tundu Antipas Lissu. Tulitaka kujua taarifa hizi zipoje, na tuko hapa eneo la tukio ambapo tunaona baadhi ya wajumbe wakipata vitambulisho vyao. Kama naibu katibu mkuu, kauli yako ni ipi kwenye sakata hili?
Mimi ndo msimamizi wa mapokezi haya. Hakuna mtu ambaye amenyimwa kitambulisho. Hizo taarifa ni za uongo. Wewe uko hapa, maneno huongea kwa matendo huongea kwa sauti kuliko maneno. Unaona watu wako hapa, hakuna mwenye kelele, kwa sababu watu wote tumekaa nao hapa wanaridhika na kinachofanyika. Vitambulisho vinapatikana baada ya wataalamu kulog in kwa kutumia namba ya kadi ya mwanachama ili wapate picha yake. Wanapata picha yake, anapewa. Kuna wachache ambao nani picha zao hazionekani au walikuwa hawajalipia kadi, ndio unaona wako pale, wale wanalipa pale na zinatolewa vitambulisho vyao pale. Lakini watu wengine wote vitambulisho tulishavizalisha, na wale ambao bado vinakuwa havijazalishwa kama wale, tumewaambia wapate fedha yao ambao ni posho yao, wapate t-shirt zao, wapate kofia zao. Sisi tutakaa hapa, tutazalisha vitambulisho vyao, kesho asubuhi watavipata. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengine ndio wanafanya nini? Ndio wanalipia kadi zao hapo, umeelewa? Lakini wote wanaelewa kinachoendelea na hakuna mtu mwenye malalamiko na hakuna mtu ambaye amenyimwa kitambulisho. Kwa maana hiyo, kwa watu wako hapa wamepewa vitambulisho, wanapewa huduma zote. Kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwahudumia.
Sawa, tumeona kuna msongamano mkubwa sana nje ya unaweza kutolewa ufafanuzi labda waliopo nje na wenyewe ni wanasubiri labda?
Watu walioko kule nje ni watu ambao wengine sio wajumbe na wengine wameshamaliza kuhudumiwa. Watu wanayetafuta huduma wako humu ndani. Mtu aliyoko nje ya fence ni wananchi wa kawaida, wengine wanachama, wengine sio wanachama. Wengine wameweza kuhudumiwa, wanasubiri usafiri wao waweze kuondoka. Kwa msongamano wa nje hauhusiano na huduma. Sasa msongamano wa watu walioko ndani huku, huduma zinatolewa ndani. Ingekuwa anahitaji huduma angekuwa yuko huku ndani, hawezi kuwa amesongamana kule nje, anahitaji huduma ndani. Hakuna aliyoko nje ambaye hajapata huduma humu ndani. Ni waliyepata huduma wanaondoka, au ni watu wamesimama tu kule wamekaa pale wanafanya kampeni zao. Lakini hapa ndani, hawa walioko hapa ndani ndio tunashughulika nao, na watu wamekaa hapa wameshahudumiwa, wengine ndio wako pale wanalipa kadi zao. Tunafanya namna hiyo na hakuna mtu mwenye kelele yoyote.
Sawa, naibu katibu, tumalize. Unathibitisha rasmi kwamba hakuna malalamiko yoyote katika uendeshaji huu wa zoezi hili?
Hakuna malalamiko kwenye uendeshaji wa zoezi hili, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaonewa kwa sababu yoyote ile, hayupo, wala hakuna anayebaguliwa kwa sababu yoyote ile. Na watu wanayefanya hii kazi ni maafisa wa kanda husika, sio makao makuu haihusiki na chochote, ni maafisa wa kanda husika. Maafisa wa kanda husika wamepewa fedha za watu wao, wamepewa t-shirt za watu wao, wamepewa kofia za watu wao. Maafisa wa kanda husika wanatakiwa wazalishe vitambulisho vya watu wao. Ni maafisa wa kanda husika. Kwa kama kuna mtu amewabagua au amewanyima, atakuwa ni afisa wa kanda yao ndio amewabagua.
Taarifa iliyotoka inaweza ikawa imewashtua baadhi ya wanachama ambao labda sio wapiga kura. Taarifa hii ambayo imezungumzwa hapa inaonekana inatoka upande wa mgombea mwingine ambaye ni Tundu Antipas Lissu ambaye kampeni manager yake ndo amezungumza. Unawaambia nini wale ambao wanaamini hiki chama bado kiko safe sana katika uchaguzi huu?
Hiyo taarifa ni ya uongo, uongo mtupu. Kwa sababu wewe mwenyewe unaona hapa. Sasa hiyo taarifa iliyotolewa hapa, kuna ukweli wa hiyo taarifa? Wewe si uko hapa? Hakuna ukweli wa hiyo taarifa, ni taarifa ya uongo. Sasa vitu vya msingi, watu waache uzushi. Watu waache uzushi. Uzushi hauwezi kumsaidia mtu. Uzushi hauwezi kumsaidia mtu. Watu waache uzushi, uzushi hausaidii. Watu wako hapa na wewe unaona. Sasa hiyo kelele iko wapi kwamba kuna watu wamenyimwa, yani kuna mtu anabaguliwa kwamba wewe tunakunyima, wewe tunakupa, wewe tunakunyima, unawabaguaje? Na ni maafisa wa kanda zao ndio wanafanya hiyo kazi. Sasa wanawabaguaje? Sasa huo ni uhuni, huo ni uhuni wa kawaida, sio? Na huo uhuni hatuwezi kuvumilia. Huo uhuni hauwezi kuvumiliwa. Watu hawa hapa. Sasa wewe ni wapi huko ambako mtu amenyimwa kitambulisho?
Kwa sheria za chama labda watu wanaozusha taarifa hizi katika kwenye station kubwa kama hii, chama kinachukua hatua gani?
Ziko taratibu.
Na ziko kwa ngazi. Sasa mimi siwezi kusema ilichukua utaratibu gani, lakini ambacho naweza kukuambia kwa uhakika kwamba hizo taarifa ni za uongo na ni uongo wa mchana, na watu wajue kwamba ni, na nyie mko hapa mjue kwamba ni uongo, kwa sababu nyie mmefika hapa ndio mjue kwamba taarifa za uongo, sababu zingetakiwa zitoke hapa.
Sana.
Sasa kwanza Lyenda hayuko hapa. Lyenda hayuko hapa. Sasa ameonaje kama kuna watu wamenyimwa? Si uongo, mtu amelala chumbani kwake anatoa uongo, alafu anataka watu waamini uongo wake.
Kwa majina naitwa Frederick Justin, ni mjumbe wa mkutano mkuu nikiwakilisha jimbo la Same Mashariki.
Same Mashariki mpaka Dar es Salaam kuja kufanya kilichokuleta ambacho umetumwa na wajumbe. Kwanza zile kanuni zote umezitimiza ambazo zitakufanya kesho uwe mpiga kura halali, kwa maana vifaa na vitu vingine.
Ndiyo, nimekamilisha na nashukuru maafisa wa kanda ya kaskazini. Nimeweza kupata t-shirt, kofia pamoja na fedha ya nauli kwa wakati, lakini pia nimeweza kupata kitambulisho changu na beji yenye stika ambayo itaniwezesha kesho kuingia Mlimani City kuweza kufanya uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Una siku ngapi Dar es Salaam?
Mimi nipo kwenye timu ya kampeni ya Mheshimiwa Lissu, kwa hiyo na muda mrefu kidogo tangu uchaguzi wa mabaraza. Kwa hiyo nina kama wiki mbili almost.
Taarifa ya kampeni manager wa Tundu Lissu Lyenda umeisikia?
Nimeisikia kuna malalamiko ya hapa na pale kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa vifaa, lakini nafikiri ni kwa sababu kuna wingi wa watu na wajumbe wamekuwa wengi maeneo mbalimbali, ila kwa sasa mimi nimekuja na nimeweza kukamilisha. Nilikuja tangu saa 6, lakini nimesubiri na nimeweza kukamilisha vitu vyangu vyote.
Kama upo kwenye timu ya kampeni ya Lissu, maanake unazungumza pia na Lyenda. Yeye ametoa taarifa kwamba kuna baadhi ya watu hawajapata vitambulisho. Ndicho kilichofanya sisi tuje hapa, na tumezungumza na naibu katibu, amesema kitu hicho hakipo. Wewe upo eneo la tukio, kwenye hili unazungumzaje?
Mimi naweza kusema ni kwa sababu ya kuna wingi wa watu. Unafahamu mkutano mkuu na wajumbe almost wanafika 1200. Kwa hiyo timu ambazo zinaratibu pengine zinaweza kuwa zimezidiwa, ndio maana kukawa na malalamiko ya hapa na pale. Kulikuwa kuna hicho kitu cha ucheleweshaji, lakini pia kuna watu walikuwa wamejibiwa kwamba hizi kadi watazipata kesho asubuhi, lakini kwa bahati nzuri sisi tulivyorudi tumepata na tumeweza kuzungumza na naibu katibu mkuu, akazungumza na maafisa ambao wanahusika na masuala ya kutoa hizi kadi, na wakasema kwamba tuweze kufuatilia na tukapata, kama mimi nimeshapata muda huu.
Kwa hiyo kauli ya kwamba warejee siku ya kesho ilitolewa muda gani?
Kauli ya kwamba warejee kesho ilitolewa mchana, wakati pia tunachukua t-shirt. Walikuwa wanatuambia kutokana na wingi wa watu kuna kugawa t-shirt, kuna swala la kurudishiwa nauli na vitu kama hivyo. Kwa wakasema kesho watu wengine wanaweza wakapewa beji kwa ajili ya kuingia mlimani. Lakini pia ikumbukwe kama utakuwa hauna hii beji ambayo ina stika, hautaruhusiwa kuingia mlimani. Ndio maana wajumbe wamekuwa na pressure ya kupata hizo beji.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba kwa sasa tuthibitisha kwamba taarifa ya Lyenda labda ilikuwa ni ya mchana, ila kwa sasa hali ni shwari.
Ya, naweza nikasema hivyo kwa sababu hata mimi ilikuwa ni moja wa watu ambao tuliambiwa tuende alafu tutapewa kesho, lakini kwa sababu najua umuhimu wa hii beji na najua ina ulazima ili uweze kuingia mlimani, ndio maana nikasema nirudi nifuatilie mpaka nipate, na watu wengine wengi ambao wanatoka kaskazini wako kule tumeweza kufuatilia ili pia na wao waweze kupata.
Walioenda kuripoti kwa Lyenda, manake hata wewe pia unaweza kuwafikia, manake unathibitisha kwamba una uwezo wa kwenda kuambia kwamba huku hali ni shwari na warejee kuja kuchukua vitambulisho vyao ili kesho wapige kura halali.
Ya, naweza kuambia hivyo wale ambao walikuwa wameondoka wakaambiwa kwamba waende alafu waje kesho asubuhi, kutokana na umuhimu wa hivi vitambulisho warudi leo waweze kuvipata leo, kwa sababu huwezi kujua ubizi wa kesho na namna ambavyo itakuwa, wanaweza wakachelewa kupata vitambulisho alafu ikawaletea shida kuhusiana na swala la kuingia Mlimani City.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Renatus, natokea katika wilaya ya Kahama, jimbo la Msalala.
Umefika lini Dar es Salaam?
Hapa leo nina siku tuseme ya pili toka niko Dar es Salaam.
Mchakato wa uchaguzi unauonaje mpaka sasa? Vitu gani tayari umesha kuwa navyo ambavyo vitakufanya siku ya kesho uingie Mlimani City?
Mchakato wa uchaguzi nafikiri tu tuseme kwamba unaenda vizuri, lakini changamoto huwa hazikosi. Changamoto huwa zipo, aidha ucheleweshaji wa kimaandalizi, lakini kwa mimi binafsi niseme kwamba asilimia kubwa zoezi limeelekea kukamilika mpaka usiku huu. Sasa hivi watu wanamalizia malizia. Isitoshe tu kwamba hata mimi kuna baadhi ya mahitaji nilikuwa sijakamilishiwa, lakini maafisa sasa hivi wamekimbiza kimbiza kulingana na muda, wameweza kunikamilishia. Kwa hiyo nasema kwamba sasa hivi mimi ni mpiga kura halali na nitafanya kazi niliyotumwa na wananchi na mambo yataenda tu vizuri kiongozi.
Hapa kwenye wakiwa walikuwa na changamoto tofauti tofauti. Watu walitakikana walipie kadi zao huko huko maeneo yao, na wale ambao walichelewa Hawakawa hawajafanikisha mpaka wanafika hapa, walielekezwa kuonana na kitengo cha IT waweze kuwasaidia kusajili, kulipia kadi zao na ada za chama ili wawe wanachama hai wa qualify kuingia kwenye ukumbi wa uchaguzi, na hilo zoezi limefanyika. Na hatua nyingine ilikuwa ni kuandaa vibali vya kuingilia kwenye ukumbi wa uchaguzi ambavyo ndo vinaendelea kwa sasa. Baadhi ya watu ambao walikuwa hawajaandaliwa, lakini sehemu kubwa ya watu wameshaandaliwa, kwa sababu idadi unayoona hapa ni miongoni mwa wajumbe ambao wanapiga kura ni zaidi ya 1200. Kwa hiyo idadi iliyoko hapo ukiangalia haifiki watu hata 300. Kwa maana kwamba hatua hiyo ishafanyika. Kwa hiyo vibali vilivyobaki ni vichache na ambavyo mkuu wa kitengo cha IT anakamilisha kuviprinti au wakabidhi watu warudi kwenye maeneo yao walikofikia tayari kwa uchaguzi kuhudhuria ukumbini kesho ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kuchagua viongozi wao.
Sawa, wewe kwa upande wako unaweza kuwa umezungumza kwa ujumla. Wewe mpaka sasa ni mpiga kura halali?
Mimi binafsi ni mpiga kura halali, nishalipia kadi yangu ya ngazi ya wilaya. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutoka wilaya ya Rorya, na kadi yangu nishailipia na nimelipia ada. Lakini pia nimepata kibali, kitambulisho changu kinaandaliwa, ni miongoni mwa hao wachache ambao wanasubiria hivyo vitambulisho na tayari vishaingia kwenye mashine, sasa hivi wanafanyia lamination kwa ajili ya kukabidhi na tuondoke.
Umepata posho?
Posho kimsingi posho ni haki zetu na tumeshapewa.
Shukrani.
Asante sana.
Jina naitwa Bwana Erasti Emili Rwechungura Kazinja. Ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka jimbo la Kishapu, kanda ya Serengeti, mkoa wa Shinyanga.
Ni usiku sasa, umeshapata vifaa vyako vyote vitakavyokufanya kesho uwe mpiga kura halali kabisa pale Mlimani City?
Kabisa, bila shaka kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wangu na kwa upande wa wajumbe walio wengi. Vifaa vyote vimekwisha kutoka, ni watu wachache tu bado ambao vifaa vijakamilika na zoezi linaendelea kushughulikiwa. Kwa hiyo nina imani baada ya lisali moja mbele kila mmoja atakuwa ametimiziwa mahitaji yake, alimradi tu ni mjumbe halali wa mkutano mkuu.
Sawa, mchakato mzima mpaka sasa tunafikia mwishoni, unapata vifaa vyako, umeuona vipi? Unaweza kutofautisha na michakato mingine ya uchaguzi ya Chadema?
Of course inaweza nikatofautisha, lakini kasoro hazikosekani, zipo, zimekuwepo na zinaendelea kushughulikiwa. Lakini kwa uchaguzi huu ambao umekuwa uchaguzi wa kipekee ndani ya chama wenye kuvuta hisia za watu wengi ndani na nje ya chama, ndani na nje ya nchi, naweza kusema hakujawa na dalili zozote za udanganyifu ama za hujuma. Kila mmoja ameshughulikiwa na amepata vifaa vyake.
Umejiandaa vipi kuelekea kwenye uchaguzi na kufanya lililo sahihi siku ya kesho?
Niko tayari tangu wagombea wametia nia, kwa sababu mimi ni mtu mzima, sio tu kwa umri wangu bali hata kwa umri wangu ndani ya chama. Nafahamu misingi na mwelekeo wa chama. Kwa hiyo watia nia walipotangaza kwamba wana nia ya kugombea nafasi hizo mbalimbali ndani ya chama chetu, nilikwisha kujua ni yupi anafaa kwenda kwenye nafasi ipi. Kwa hiyo niko tayari.